Sifuna! No Sifuna! No Sifuna!
Good Friday watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa ndani ya ODM baada ya Oburu Odinga akishirikiana na viongozi wengine ndani ya ODM kumfurusha katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna. Sasa hivi wananchi wameanza kufanya maandamano, wameanza kupinga kuondolewa kwa Edwin Sifuna, na vijana wa GEN-Z wameamua kusimama na Edwin Sifuna na hakuna mahali ambapo ataenda. Hata akiondolewa ndani ya ODM bado watahama na yeye. Huu ndio mwisho wa ODM watazamaji wangu, na sasa hivi kule Mulembe Nation ndio itakuwa mwisho wa ODM. Wananchi wamehapa, enough is enough. Kama Edwin Sifuna ataondolewa ndani ya chama cha ODM, basi nayo ODM isahau support ya watu wa Mulembe Nation. Vijana wa GEN-Z watazamaji wangu ambao ndio watakuwa wapigaji kura kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027 wanawaonya viongozi wa ODM ambao wako na tamaa, viongozi ambao wamezeeka kama Oburu Odinga, waachie hawa vijana uongozi. Edwin Sifuna, kina Babu Owino, hao ndio wanaweza kufufua hii ODM kwa sababu mahali imefika sasa hivi imekufa. Baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, ODM tunaona vile ambavyo inaendelea kudidimia kila uchao, na sasa wananchi wanaona ya kwamba huu ni usaliti mkubwa kutoka kwa ODM ama viongozi ambao wanataka kukipeana hiki chama cha ODM kwa upande wa serikali ya Kenya Kwanza, na badala yake hao viongozi wakiongozwa na Oburu Odinga wameanza kuwaondoa viongozi wengine wa ODM ambao wanatofautiana na msimamo wao wa kuendelea kusupport broad based government. Ndio unaona Caleb Amisi, Edwin Sifuna na wengine watafuata kuchukuliwa hiyo hiyo hatua ya kufurushwa ndani ya chama cha ODM kabla ya mwaka wa 2027. Lakini je, ODM ama wale viongozi wa ODM ambao wanataka kumsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027 wako tayari kudeal na ground? Kwa sababu chama cha ODM hakijatengenezwa na hawa viongozi wachache ambao wana negotiate power sasa hivi na William Samoei Ruto. Chama cha ODM ni wananchi. Bila hawa supporters, watazamaji wangu, hakuna kitu kama ODM. Kwa hivyo kama Oburu Odinga na wenzake hawataki kusikiza ground, sijui ni kura gani hizo ambazo wanampelekea William Samoei Ruto, kwa sababu kura zao haziwezi zikamsaidia William Samoei Ruto bila kura za wananchi. Na kama wananchi wamekataa, wamekataa. Vile ambavyo hii ODM imegawanyika sasa hivi ndivyo hivyo hivyo kura zitagawanyika, na kura mingi najua zitaenda mahali ambapo wananchi wanaona wanatetewa, mahali ambapo wananchi wanaona viongozi ambao wako na maono, viongozi ambao wako na future ya hii Kenya, sio viongozi ambao wako na tamaa ya siku ya leo na kesho peke yake. Viongozi kama kina Edwin Sifuna, James Orengo, viongozi kama Babu Owino ni viongozi ambao wamekuwa wakisimama na wananchi na kukataa kabisa utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, kupinga broad based government, kwa sababu hakuna jambo la aibu kuona ya kwamba yale mambo ambayo walikubaliana yaweze kutekelezwa katika hii broad based government mpaka sasa hivi hayajaweza kutekelezwa. Baba Raila Amolo Odinga aliaga dunia, hayakuwa yametekelezwa. Sasa wataendaje kwenye uchaguzi mwingine ama watakubalianaje vipi kuendelea kushiriki kwa broad based government ili hali yale maafikiano ama malengo ambayo yalikuwa wamepanga yaweze kutimizwa hayajafanikiwa? Watazamaji wangu, nataka niwapeleke pale ground muweze kujionea vile ambavyo vijana wa GEN-Z wameamua kuingia kwenye maandamano wakisema ya kwamba no Sifuna no ODM. Kama Sifuna ataondolewa, basi nayo ODM ijue itakuwa imekufa hivyo. Hakuna mtu ambaye atakuwa anashughulika na wanachama wa ODM, hakuna mtu ambaye atashughulika na ODM tena, kwa sababu huo utakuwa ni usaliti mkubwa sana. ODM haijatengenezwa kwa vile ambavyo wanataka kuitengeneza sasa hivi. ODM imetengenezwa kwa kuendelea kuwatetea wananchi, kusimama na ukweli na kusikiza maoni ya wananchi, kusikiza ground. Sasa haya mambo ambayo yanafanyika sasa hivi ni kinyume kabisa na ile mienendo na mambo ambayo baba alikuwa anayafanya wakati alikuwa anaongoza chama cha ODM. Kabla sijakuonyesha vile hali ilivyo kule ground sasa hivi kule Bungoma ambapo kuna maandamano, wananchi hata wameanza kuchoma zile t-shirt na nguo za ODM, wamesema enough is enough, tumechoka. Hebu jione, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na kama watathubutu kuondoa Sifuna leo hii, tunasema kwamba ni mwisho ya ODM, ni mwisho wa ODM. Ninaongeza kwamba kama hawa wanafikiri wana umati nyuma yao kwa ODM,
Sisi tuko na wananchi.
Kina Sifuna, kina Osotsi, kina Orengo, kina Amisi, kina Babu Owino, mimi ninawahimiza watangaze kwamba kuna ODM ile ya wananchi na sisi tuko nyuma yao.
No Sifuna. No. Sisi Sifuna ni kijana ambaye tumeelewa kwamba anaweza na anatetea haki za wananchi, ama sio? Si anatetea haki za wananchi? Na tumeona kwamba siku ya leo sisi tumekadhabishwa sana kama wananchi wa Bungoma. Our own son from our own soil. Sifuna who always stand for our rights. Sisi tunasema no Sifuna. No Sifuna. Tuko na viongozi mbalimbali ambao wamekuja siku ya leo kwamba wanaonyesha ishara kwamba sisi tunataka Sifuna wetu ambaye ni kiongozi wetu.
Sisi hatutakubali kama watu wa Bungoma. Tara hii tumesema nataka kusifu Babu Owino na kina Orengo alafu na kina Osotsi wamesimama na kijana yetu. Tunasema vijana power. Kuanzia leo no Sifuna. No Sifuna. No Sifuna. Kwa maombi yenu Sifuna bado ni senata wa Nairobi, katibu mkuu wa chama cha ODM, kiranja walio wachache katika Senate, na kwa maombi yetu tutasimama pamoja na tuende pamoja. Vijana power.
Kwa mambo ya wetu ni Sifuna amepikana na ODM. Sasa Oburu alikuwa wapi? Tunasema Bungoma, wamama tuko kangari. Hii ODM ilikuwa haiuzi Bungoma, lakini Sifuna akakuja, ODM ikauzwa Bungoma. Sasa tunasema kama si Sifuna hakuna no ODM hapa.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground kule Bungoma. Mulembe Nation imeamua kama Sifuna atatimuliwa, basi na wao hawana haja tena na ODM. Endapo watafaulu kumwondoa Edwin Sifuna, wajue hakuna support ambayo ODM itapata kutoka pale Bungoma ama Mulembe Nation, na inamaanisha kwamba ODM kutopata support ni kura zinapotea kwenye upande wa William Samoei Ruto. Kama kuna chama ambacho kimefanya makosa kubwa kwa kuwasaliti wananchi ni hiki chama cha ODM. Laiti wangelijua watazamaji wangu, wangeendelea kusikiza ground na kusikiza wananchi vile ambavyo wanatoa maoni yao, kama tu vile ambavyo Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anafanya. Alikuwa anasikiza wananchi kwanza, mnasema vipi, tuendelee ama tusiendelee? Lakini hao ambao wako hapa sasa hivi kazi yao imekuwa ni kufanya mikutano kule State House, wanapanga mambo ya ODM pamoja na William Samoei Ruto, na kwa hivyo ndio unaona mgawanyiko umekuja kuingia. Na kama kuna jambo ambalo ODM imekosea ni kujaribu kumuondoa Edwin Sifuna, kwa sababu huyu ndio amekuwa kama chama. Yani Edwin Sifuna is bigger than this ODM. Nimewaelezea kwamba ODM inamhitaji Sifuna zaidi kuliko vile ambavyo Sifuna anahitaji hii ODM. ODM bila Sifuna is dead. Na wajaribu tu, unajua hapo jana kuna maamuzi ambayo yalitoka kule mahakamani yakapinga ama yakasimamisha kwa muda kuondolewa kwa Edwin Sifuna, lakini endapo wataendelea mbele na aondolewe, basi wajua kwamba mambo hayatakuwa the same tena. Kwanza kabisa Edwin Sifuna sasa hivi ako na following kubwa, hasa hawa vijana wa GEN-Z wameona mambo yote ambayo yamekuwa yakifanyika. Anafurushwa kwa sababu ambazo zinaonekana kabisa. Anapinga broad based government, anasema Ruto ni one term, anasema Ruto must go. Hiyo ndio inafanya yeye aweze kufurushwa, ili hali wale wengine kule kwenye upande wa kina Oburu Odinga wao wanaongelea mambo ya two term, wanaongelea mambo ya coalition, wanaongelea mambo ya kusupport William Samoei Ruto mwaka wa 2027. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani wa Kenya wenzangu? Wewe supporter wa ODM, je, unakubaliana na mpango wa Oburu Odinga kumuondoa Edwin Sifuna? Na endapo watafaulu kumuondoa, unaona ni madhara gani ambayo yataingia pale ndani ya chama cha ODM? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.